Ni hukumu iliyotolewa kwenye mahakama ya nje katika uwanja wa Majengo wa KWS kaskazini mwa Mombasa. Hapa ndipo biashara ya pembe ilipomtumbukia nyongo Faisal Mohammed pale aliposukumwa miaka 20 gerezani pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Faisal Mohammed alikamatwa kwa kushukiwa kulangua kilo 2152 za pembe za ndovu katika eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa. Thamani ya pembe hizo kwenye soko la magendo ni shilingi milioni 44, biashara ambayo imesababisha kuuawa kwa karibu ndovu 114. Kesi hiyo imeongozwa na hakimu mkuu Diana Mochache, ambaye kwenye hukumu yake amesema kutokana na uharibifu wa wanyama pori na uzito wa kesi hiyo inalazimu hatua kali kuchukuliwa dhidi ya mshukiwa. Watu wengine watano ambao walikamatwa kuhusiana na kesi hii wameondolewa mashtaka dhidi yao. Mawakili wanaomwakilisha Faisal wakiongozwa na Gikandi Ngibuini wamesema hawajaridhika na uamuzi wa mahakama na kusisitiza kwamba watakata rufaa. Faisal alikamatwa nchini Tanzania na kikosi cha kimataifa cha Interpol kikishirikiana na maafisa wa usalama wa Kenya. Faisal Mohammed aliorodheshwa kama mmoja wa watu walioweka pesa nyingi kwenye akaunti za ng'ambo kwenye mtafaruku ulioanikwa wazi katika stakabadhi za Panama maarufu kama Panama Papers. Uamuzi huu wa mahakama unajiri wakati ambapo kumekuwa na shinikizo kwa mataifa yanayokabiliwa na ulanguzi wa pembe za ndovu kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.